Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mtume na kwa ajili ya Mtume peke yake. Hatukuja kwa ajili ya pilau wala kwa ajili ya biriani. Mafuta tuliyotia kuja mpaka hapa yaweza kutulisha biriani ya wiki nzima tukiwa majumbani kwetu. Kwa kuwa wewe wapenda biriani mno, akili yako yote iko kwenye biriani, ndio ukaona watu wanakwenda maulidini kwa ajili ya biriani. Kwa hivyo unapozungumza hilo, huwazungumzi walioko maulidini, wajizungumza mwenyewe. Na ndio utaona watu kama hawa, kukitokea jambo lolote, mchango, namba za simu wanaweka pale mchango nini kwa ajili ya kula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya Mtume, na kuwaambia wale wanaopinga, upingaji wao ndio watuzidisha sisi kuhudhuria kwenye vikao kama hivi. Bila ya kupingwa jambo lolote huwa halijulikani utukufu wake. Kwa hivyo wewe endelea kupinga tu, na sisi huku tutaendelea kusoma. Mwaka huu alhamdulillah, tuwashukuru sana kwa vile walivyofanya, maulidi yameongezeka. Kuna watu ambao kwamba walikuwa wameondosha vinara, mara hii wamevirudisha. Wacha maulidi makubwa hata ya majumbani nayo yamekuwa makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsifu, anasema kukaa kumsifu Mtume ni bid'a, na kila kitu ambacho kwamba hakikufanywa wakati wa Mtume ni bid'a, basi hata yeye mwenyewe ni bid'a, hakuwekwa wakati wa Mtume.
Unapata mchumba unasema anafanya kazi gani?
Je, ulikuwa wakati wa Mtume?
Anafanya kazi gani? Wewe umepata kazi gani?
Hukwako Bid'a wewe pia.
Unataka wa kazi gani? Unataka watu wa hali. Tulia, maisha yako.
Mtume bwana mwenyewe amejisifu, asema ana sayyidu walad Adam wala fakhr, Adam wa man dunahu tahta liwai yaum alqiyama, mimi ni bwana wa watoto wa Adam wote, wala fakhr. Kwa mimi ni bwana wa watoto wa Adam wote, si fakhri hilo, bado fakhri yangu sijaieleza kwa sababu haielezeki. Baada ya kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Aya mzima hii inasifu akhlaq za Mtume Muhammad. Utamsifu vipi Mtume? Wa ala tafannuni wasifihi liwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Watu waingia, kila mmoja aingia kwa upande wake wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zama zitamalizika na Mtume hajasifika.
Sisi hatutoacha kumsifu Mtume. Hakikisha hilo. Kelele zako utazipiga, kelele zako ni kama kelele za chura chuachua, hazitatuzuilia sisi kuteka maji. Tutakunywa maji ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Sitaki tutawilishe sana. Kwa hakika ile safari taabu tuliyopata huko, lau kama si kwa ajili ya Mtume tungefikiria mara 10 kuja hapa, lakini tulikuwa twajua kwenda Mkunumbi kuna kikao cha vijana kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad. Hilo tu ndilo lilotuleta hapa. Na kesho tukisikia kuna sehemu nyingine kuna sifa ya Mtume, tutakwenda. Na wale watu wanaosema oh, nyinyi mwaweka siku moja tu kumsifu Mtume. Siku gani? Tarehe 12. Tarehe 12 gani? Ya mfungo 6. Je, hivi sasa sisi tuko tarehe 12 ya mfungo 6? Haya ni masala ambayo kwamba wao hujisemea tu. Sisi hatuhusishi siku moja ya kumsifu Mtume, bali mwaka mzima tumsifu Mtume Muhammad. Ukizaliwa mtoto, furaha yetu tumsifu Mtume. Kukiwa na harusi tumsifu Mtume. Kukiwa na sherehe yoyote tumsifu Mtume. Sisi huku kwetu sijui kama hizi ada ziko mpaka leo, kila siku ya Alhamisi watu kusoma maulidi. Na kama hujui uliza, badala ya kupiga kelele huko, uliza mwanzo. Sisi tutamsifu Mtume. Tena wahakikishe hawa jamaa ya kuwa kila mkileta tashtiti na sisi twazidisha kukaza jiriwa. Alijua jiriwa, tutazidi kukaza kamba. Sisi tumeshika kamba ya Mtume. Wallahi, maulidi yafanywa na maskini haya. Haya maulidi mengi mnayoyaona huku kwetu yafanywa na maskini. Ni kweli ni urongo ndugu zangu? Sasa kama watu wa maulidi ni watu wa pilau, wangetafuta wao pilau, hawangetafuta kitu cha kumsifu Mtume Muhammad, wakajinyima wenyewe kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad. Kwa hivyo hapa hamtuondoshi, hatubanduki, tutaendelea na inshallah tutawalea watoto wetu waendelee na mambo mema kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.